Mimi binafsi ni mwandishi wa habari, na bahati nzuri sana makamu wangu wa rais tarajiwa naye ni mwandishi wa habari, na hata mama yangu ni mwandishi wa habari. Sasa niseme tu, kwa kuwa kitaaluma mimi ni mwanahabari, na hili nimependa nianze nalo mwanzoni kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ya imani thabiti nilionayo juu ya tasnia ya habari na nafasi, mchango na umuhimu wa tasnia ya habari katika maendeleo ya taifa lolote. Kwa hivyo naomba mtambue, kwa kuwa mimi kitaaluma ni mwanahabari na mgombea mwenza wangu naye ni mwanahabari pia, tukiingia madarakani tutaifanya habari sio tu kuwa sekta bali kuwa mhimili kama ilivyo serikali, bunge na mahakama. Sekta ya habari sio tu kwamba itazalisha ajira nyingi, bali ndiyo kichocheo cha ustawi wa taifa lolote duniani. Muhimili wa habari ndio unaweza kusaidia kuwa kiunganishi cha mihimili mitatu, yaani serikali, bunge na mahakama. Kwa muda wote huo tumeweza kufanya check and balance, lakini pia kuonyesha dunia sisi wa Tanzania ni kina nani na utamaduni wetu ni upi, kwa sababu habari ndio hueleza utamaduni wa jamii au taifa. Hivyo basi, mimi na mwenzangu pamoja na chama chetu cha CHAUMMA kwa makusudi tumeamua kuweka habari katika hadhi ya juu kwa sababu tunaamini inastahili kuwa hivyo, na ndio jicho pekee litakaloimulika serikali yetu na kuwahabarisha Watanzania juu ya udhaifu wetu, juu ya kasoro zetu, na kupitia kwao maoni, ushauri na mapendekezo ya Watanzania yatapitia huko. Kwa hiyo tutaiweka tasnia ya habari kwenye daraja la juu, na sio tu kusema mhimili wa nne wa dola usio rasmi, bali tutaukwenda kuurasimisha na kuwa mhimili rasmi wa dola ndani ya taifa letu.